Nini cha utofauti?
Well, sisi yeye mwenyewe afanye kitu tofauti, atofautikane na wasanii wote. Atuoneshe kwa nini tumemsaini.
Na unahisi na ni kwa nini labda kuanzia Mbosso awe signed chini ya WCB, it's been a while. Kwa nini sasa hivi ndo, kwa nini imekaa muda mrefu sasa hivi ndo anafanya show yake ya kwanza?
Hatukutaka kwanza afanye show, tulitaka atengeneze hits nyingi ila akifanya show mashabiki wake wawe na kupata nyimbo za kwake yeye kama yeye, sio za kundi. Za kundi ziwe extra, lakini atoe nyimbo nyingi si chini hata ya 6, ila akiperform mtu awe na sababu kuja kulipa show, kuja kumwangalia.
Yeah. Anyway, speaking of WCB, ulikuwa una plan ya kuanzisha kufungua lable ya WCB branch in Kenya. How far have you gone through that?
Well, soon watu wasubirie kwa sababu kila kitu kinatua, kila kitu taratibu. Nafikiri taratibu zote zimekamilika. Tulikuwa tunashughulikia baadhi ya vitu kama media zetu wenyewe na imeenda vizuri, so watasubirie.
Yeah. And imeonekana kama vile kwa Mbosso kati ya wasanii wa WCB, kwa Mbosso imekuwa special sana. Unajua kufanyiwa maandalizi kama haya. Why is that?
Amna, zama zinabadilika na kila siku lazima muoneshe mnapiga hatua. Kwa sio tu kwa Mbosso, kwa msanii yote kila siku unavyozidi kuja vitu vitakuwa vikubwa zaidi.
Asante sana.
Asante. Vanny Boy. Na nafikiri ndio tunaelekea huko. Na mwanzo tutaka tutoe nyimbo tofauti tofauti watu waone na uwezo kiasi gani. Baada ya hapo inakuwa ni rahisi mtu kuonyesha kabisa kama anatoa album. Kwa mauzo yake so far, mauzo yake ni mazuri na watu wasisahau bado. A Boy from Tandale hard copy yake haipatikani Tanzania bado. Haijatoka. Ipo kwenye digital tu na kwenye hard copy inapatikana Kenya na South Africa. Kwa hiyo hapa Tanzania nafikiri after Ramadan ndio zitawekwa copy zake rasmi. Haijawekwa copy. Ukitafuta popote usiuziwe albamu kaambiwa ni A Boy from Tandale, ni uongo. Inapatikana kwenye digital tu. Yeah.
Mauzo yakoje kwa nchi ya Kenya na
Mauzo yako vizuri.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.